Mwana has_billion, moja ya mambo ambayo watu wengi walikuwa wanashangaa yakiwa yamejitokeza ni jambo la Abdukiba kutembea pale ambapo Diamond Platnumz alikuwepo. Na of course ukifuatilia pia baadhi ya maneno ya watu wengi ambao walikuwa wamejitokeza kwenye mitandao ya kijamii, walikuwa wakiandika kwamba Abdukiba alikuwa ametembelea nyumbani kwa Diamond Platnumz ambapo alikuwepo Diamond pamoja na watu wengine kupitia kwenye XXL, kipindi kimojawapo kinachofanya vizuri katika moja kati ya redio kubwa hapa nchini Tanzania, naizungumzia Clouds. Leo Abdukiba amefanyiwa mahojiano na moja ya maswali ambayo alikuwa ameulizwa ilikuwa ni kuhusiana na tukio ambalo lilimuonesha akiwa na Diamond Platnumz, lakini pia wakiwa wana vibe na wimbo mpya wa Alikiba ambao alikuwa ameshirikiana na Marioo, naizungumzia Sumu. Majibu ambayo Abdukiba aliutoa kwa Watanzania ama wale ambao ni mashabiki wa mziki akiwemo pia Mwana has_billion ilikuwa iko kama ifuatavyo. Abdukiba amezungumza na kueleza ya kuwa yeye alikuwa amepokea simu ambayo ilikuwa inamtaka apeleke baadhi ya vitambulisho kwa rafiki yake ambaye alikuwa hafahamu rafiki yake alikuwa eneo gani na alikuwa na watu gani. Abdukiba anadai ya kwamba rafiki yake huyo alikuwa ni rafiki ambaye alikuwa anahitaji kusafiri, na of course moja ya vitu vya muhimu ambavyo vingemwezesha kusafiri vilikuwa ni vitu ambavyo alikuwa navyo Abdukiba. Na Abdukiba kwa sababu hiyo hakuwa na ujanja wa kufanya jambo lolote zaidi ya kumpelekea mahali alipokuwa. Abdukiba pia alikuwa ameulizwa ilikuwaje sasa ukapeleka kule ambapo Diamond alikuwa. Abdukiba akajibu kwa kujitetea kwa kusema kuwa hakujua kwanza kama Diamond alikuwa eneo la tukio, hakujua pia kama wimbo wa Sumu ulikuwa unachezwa eneo hilo, lakini kwa sababu baada ya kufika pale alimkuta Diamond Platnumz naye alikuwa pale pamoja na timu yake, na kwa sababu pia alikuwa na ukaribu mzuri na Diamond Platnumz akaona hamna budi kwenda kupiga naye story. Of course pia alikuwa ameitwa na timu ya Diamond Platnumz, akaenda kupiga nao story, na baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kupiga nao story ndipo kamera zikawa zimewashwa za simu. Ndicho kile kilichokionekana kikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimefanyika kwa muda ule. Moja ya majibu ambayo Abdukiba ameyatoa, nadhani pia Mwana has_billion umeyapata kama ambavyo pia mimi nimeyapata. Lakini pia Mange Kimambi aliweza kuingilia kati na kuweza kuzungumzia swala hilo, akasema kinachofanyika sasa hivi ni kiki za kimziki, lakini wameamua kutuchanganya ili mradi tu kazi zao ziweze kufanyika. Mange yeye pia alikuwa miongoni mwa watu ambao walisisitiza kwamba hili lilipo kama lilivyo, lakini hajapendezwa na kitendo cha Diamond Platnumz kumtumia aliyekuwa mke wa Alikiba. Of course wengi wanasema hivyo, lakini pia ambaye ni mke wa Alikiba kwa sababu taraka bado hazijatoka kwenye skendo ambazo walikuwa wanaendelea nazo. Yangu kazi ni kuendelea kukusogeza na kukuweka karibia na update ambazo zinakuwa zimeendelea kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu unajua pia moja ya story ambazo zimetokea siku mbili tatu zilizopita ilikuwa ni story ya ndondi, ngumi, mchezo wa boxing ambao tumeona Watanzania wawili wamepoteza pambano zao ama mapambano yao, akiwemo Twaha Kiduku, bila kumsahau pia Karimu Mandonga. Ninayo hii exclusive interview na moja kati ya marejendari, lakini pia wana masumbi ambao wanafanya vizuri nchini Tanzania, Hassani Mwakinyo. Ninakuacha usikilize baadhi ya majibu ambayo ametupatia.
Hawana kitu, hawana kitu Mwanyanje. Kwa hiyo Mwakinyo ndo mtu pekee ukipigana naye dau lako linaweza kuvuka milioni 40 katika hela utakaolipwa. Nafikiri hiyo ndo sababu pekee. Lakini kwa kuniweza wanajua hawaniwezi. Katika historia yangu ya boxing nimekuwa nikijaribu kuomba nafasi hiyo ya kupigana kwa mara sita tofauti, na mara zote nilikataliwa kwa kuwa sikuwa na vigezo. Nimekuwa nikijipambania katika safari yangu katika nyakati zote za kupanda na kushuka kwa kuamini kama Mungu yupo na wakati ukifika kila kitu kinakuwa. Nafikiri sasa umekuwa ni wakati mzuri zaidi kwangu kujivunia na kujipongeza kama kijana kuona na kwenda kukamilisha ndoto zangu katika hii nafasi ambayo nimepata kuchezea taji hilo, ambapo natamani pia kwa boxers wote wa taifa letu hili wapate nafasi siku moja nao kupigania mikanda kama hiyo, kwa sababu nafikiri ndio naweza kutambulisha uwezo wa boxer ni upi kidunia na anaweza kuwa nafasi gani baada ya hapo.
Kwa ni matumaini yangu makubwa sana kwamba itapokewa na washabiki wangu ambao wote wamekuwa na kiu na mimi kwa muda mrefu sana, na ukimya wangu wote nilikuwa na dhamira ya siku moja nisimame tena mbele yao nikiwa nalifanya hili ambalo limetokea sasa. Binafsi nina shauku sana na nimejiandaa vizuri sana, na nafikiri kutokana na kutoonekana muda mrefu mbele za macho ya watu, kwa kawaida maboksa Amerika wanapigana wao kwa wao, lakini Amerika wanapigana kwa sababu wanachezea mikanda mikubwa ambayo kuna wakati ile mikanda inawakutanisha, lazima wapigane. Hawapigani kwa sababu ya kuwekewa chochote, lakini pia wanapigana sparring. Yaani mara nyingi maboksa wanaopigana mabingwa inakuwa tayari wameshakutana mazoezini mara nyingi tu. Kwa hiyo mtu anataka kuaminisha dunia kwamba fulani haniwezi na mpige mazoezini, inabidi nipigane naye ulingoni. Kwa hivyo kama kuna boksa yoyote ana hamu ya kupigana na mimi, achezee mkanda kama huu, kwa sababu sio hasara kwangu, inakuwa nimepigana na mtu ambaye yuko ranking. Mimi niko tayari muda wowote na niko Dar es Salaam hii wiki yote, niko Pulse Gym pale Masaki 24 hours. Mtu anaweza akaja pale na ninyi waandishi wa habari mkawa sehemu ya sparring live pambano hilo ambalo litakuwa sio la ulingoni kushusha heshima yangu, lakini kiasi cha kumtia adabu ili linapotajwa jina la Mwakinyo wahakikishe mmojawapo ana udhu. Mkanda utakuwa WBO, World Boxing Organization, na mpinzani wao ndo wanachagua mtu ambaye ana sifa sawa na zako. Kwa hiyo bado hatujajua kuhusiana na mpinzani. Kwa hilo liko kwao ndo wanachezea. Na chote kinaanzia na wewe mwenyewe unataka nini. Sisi let's say ni wanafunzi kwenye klasi moja. Mwalimu wetu Mzee Karigo hapa, sawa? Sisi tuko wanafunzi 50. Kila mmoja ana ndoto yake kupitia mwalimu yule. Kuna watu wanataka kuwa marubani, kuna watu wanataka kuwa madokta, kuna watu wanataka kuwa mainjinia, lakini kuna watu wanataka kuwa madereva wa malori. Haimaanishi kuwa sio kazi, lakini ndio kitu mtu anachokipenda. Sina passion ya kwamba napigana niwe na kitu fulani. Nataka kuwa mtu fulani ambaye nikiwa sipo duniani, lakini kitajwa jina langu Tanzania linagusa hisia za nchi. Kwa sababu gari sio kitu cha kusema umepigana utakuja kuonyesha watoto au wajukuu, hata kama limeharibika wataiba machuma watu wakauze. Lakini kuna kitu kama Fatuma Zarika amefanya, ameshinda Amerika. Leo kila ofisi ya serikali Kenya ina picha ya rais na ya Fatuma Zarika mpaka mahakama. Kwa hiyo ni kitu amekifanya sio kidogo. Natamani na sisi tufikie kule. Sio tunapigana tu mwanaume nani, alafu ukitoka hapo unanunua pikipiki unafanya bodaboda. Pumbavu, siko tayari kufanya hivyo. Waige kutoka kwangu au waige kutoka kwa watu wengine ambao wamefanikiwa, kwa sababu kimsingi hakuna maisha ambayo utayapata ya kubadilisha kutokana na ngumi za ndondo ambazo unacheza kila siku ndani. Kwanza, kwa bahati mbaya maboksa wetu waoga sana wa kusema vitu. Unaona? Alafu wenyewe vision zao ndogo. Alafu hawaamini kama vitu vinawezekana mpaka viwe vimefanywa na watu fulani. Sasa mimi najua wananiponda sana, lakini wakati mwingine inabidi watu wafundishe kwa kufanya ili waige na sio kuambia, kwa sababu hakuna hiyo nafasi ya kusema. Sawa. Nasikia vibaya sana kuona kama kuna nchi kama Ghana, Namibia, South Africa wanaweza kutoa watu wanafanya vitu vikubwa duniani, ambapo sisi bado tuna ushindani wa kupigania vitu ambavyo kimsingi havina manufaa yoyote. Kwa hiyo sijui kama ni masuala ya management au vipi, lakini nafikiri inabidi kila kitu kianze na wewe. Kwa mfano mimi nina manager, lakini kitu kama sikitaki ina maana sikitaki, kwa sababu mimi ndo muamuzi wa mwisho.